Jana nilikusanua kuhusiana na hii video clip ya Kajala pamoja na mtoto wake Paula ambapo walionekana airport wakiwa wanarudi Tanzania. Wamerejea nyumbani na ilizua gumzo kidogo huko mtandaoni, na hii ilikuja mara baada ya watu wengi kujiuliza maswali, mbona sio mwezi kama ambavyo wenyewe walituambia. Kama unafahamu, Kajala wakati anaondoka Tanzania kwenda Dubai kwa ajili ya mapumziko alituambia atakuwepo kule mwezi mzima. So utakuwa ni mwezi mzima wa bata na kuenjoy ile vacation yao ambao aliamua kujipa yeye pamoja na mtoto wake. So watu wameshangaa sana, mbona haijawa mwezi tena, zimekuwa ni wiki kadhaa. Hivi ndivyo ambavyo Paula pamoja na mama yake Kajala walivyorejea Bongo, na nilikusogezea hiyo video clip hapa. Sasa hii ni video nyingine ambayo imetoka kwenye ukurasa wa Instagram wa H Baba ukimwonyesha gari ya polisi ikiwa inawapakia watu ikiwa ni usiku, mvua inanyesha, na video clip hiyo hapo ameshare H Baba kupitia ukurasa wake wa Instagram, na inatajwa kwenye video clip ile pale, kwa mujibu wa H Baba ni Kajala pamoja na mtoto wake Paula wakiwa wamekuja kuchukuliwa na gari ya polisi. Bado hazijathibitika hizo taarifa kuwa rasmi ni kweli Kajala na Paula wamekamatwa, lakini hii ndio video ambayo ameishare H Baba kupitia ukurasa wake wa Instagram. Na kama ambavyo tumekuwa tukiyashuhudia matukio huko Instagram, tuliambiwa Kajala na Paula watakaa Dubai mwezi, lakini jana tumeshuhudia video clip yao wakirejea nyumbani Tanzania. So huenda pia na wenyewe wamekuja kuchukuliwa kwa ajili ya kwenda kutoa maelezo ya kile ambacho kimeonekana mtandaoni, kusambaa kwa video clip ambazo zinatajwa kuwa ni za msanii Harmonize. So hii ni video clip ambayo inamuonyesha Paula na Kajala kwa mujibu wa H Baba mwenyewe kwamba wamekuja kuchukuliwa na gari ya polisi na wamepelekwa kituo cha polisi kwenda kutoa maelezo. Bado nafuatilia kwa ukaribu kuweza kufahamu, je, ni kweli Kajala amepelekwa kituo cha polisi au ni video tu na H Baba ameamua kutengeneza story yake na vitu vingine kama hivyo. Nitaendelea kufuatilia kwa ukaribu na kukusogezea hapa kupitia SamMisago TV. Endelea kutufuatilia kwa ajili ya updates zaidi, na maoni yako ni muhimu pia kwenye hiki ambacho kinaendelea. Mimi niliamini sakata litakuwa limeisha mara baada ya Rayvanny na Baba Levo Juma Lokole kuhojiwa, lakini hiki ndicho ambacho kinaendelea. So shuhudia video clip hiyo hapo, niachie comment yako, mimi nitaendelea kufuatilia kwa karibu tukio hili kufahamu nini hasa ambacho kitaendelea na kuna ukweli juu ya hii clip ya Kajala kwenda polisi. Kaa hapo na sisi SamMisago TV. Kama hujasubscribe, fanya hivyo kusubscribe sasa hivi. Kila ambapo nitaweka habari mpya, notification itakuwa inakufikia popote pale ambapo unakuwa. Maoni yako ni muhimu sana. Asante kwa DSTV kuendelea kuwa pamoja na sisi.